Sasa talaka ambayo fungu la pili ni talaqun bid'i, ni talaka ambayo ni haramu. Ni mume kukuacha ukiwa uko tohara na umekutana naye. Hii talaka mume akikuacha wakati wewe ndio umetoharika kisha ukakutana naye kimwili ndio akakuacha, anapata dhambi. Talaka inatuka, alhurma ma'a siha. Ni haramu kutusha talaka katika hali hiyo, lakini talaka inatuka na dhambi juu yake. Kwa nini anapata dhambi? Kwa sababu amekucheleweshea muda wako wa kuhesabu eda. Hizi ndio talaka mbili. Lakini tukirudi katika eda, eda ni ule muda ambao anakaa mwanamke kusubiria kilichopo tumboni mwake, au litafajjui, au kwa ajili ya maumivu ya mume kama mume kafa, au litaabudi, au kwa ajili ya ibada. Eda malengo yake ni matatu katika sheria: kwa ajili ya kujua huna chochote kwa yule mume aliyekuacha. Lengo la eda ni alhifdh an ikhtilat fi nasab, ni kulinda kusichanganyike watoto nasabu. Hutakiwi kuolewa na mume mwingine wakati wewe una kitu kwa yule mume aliyekuacha. Ndio maana baada ya kuachwa ukae eda tatu utoharike, ili ukitoka pale wewe huna cha mtu pale, ukienda kule unaenda kuanza kutafuta kizazi kingine, kwa sababu mume ndiye mwenye mbegu za uzazi, au wa kiume au wa kike. Fajaala minhu zawjaini dhakara wal untha. Sasa eda, ukiachwa talaka moja au mbili, wewe unaruhusiwa kukaa pale kama nilivyozungumza, na akutumikie kila kitu, akuhudumie, ile isipokuwa tu tendo la ndoa ni haramu, hairuhusiwi mpaka akurejee. Na kama atakurejea, yani utakutana naye kimwili pasina ya kukutamkia, ile huhesabiki umerejea. Kwa hiyo mwanamke huwa makini katika hilo, usikubali. Unaweza ukamfanyia vitimbi, lakini ukiona tayari ameingia katika laini, mwambie tamka kwamba nimekurejea. Usikubali kufanya naye tendo la ndoa mpaka atamke lile neno kwamba nimekurejea. Lakini kuna talaka ya kuifiwa. Ilikuwa mwanzo ni mwaka mzima, lakini ikaja aya kwamba sasa ni miezi 4 na siku 10. Lakini kuna mke kaolewa mfano saa 7, saa 10 watu ndio wanajiandaa usiku, ukaachwa mfano, wewe huna eda wewe. Narudia tena, mume amekuoa akakuacha kabla hujakutana naye kimwili, huna eda. Hata kama kuna mume mwingine muda huo anaweza akakuoa. Huyu ndio mwanamke ambaye hana eda, ikiwa umeachwa kabla hujakutana na mume wako. Fama lakum min iddatin ta'taddunaha, Allah anasema surati al-Ahzab. Ukiachwa pasini ya kukutana na mume wako huna eda, lakini na utarudisha mahari nusu. Ndio sheria inavyosema. Ukiachwa kabla hamjakutana huna eda, lakini utarudisha nusu ya mahari. Lakini pia kuna talaka ambayo ndio mwanamke anaacha kwa lugha ya Kiswahili, lakini kisheria ni khulu'i. Khulu'i ni mwanamke kujivua katika ndoa, na ilitokea khulu'i ya kwanza kwa Mtume Muhammad, mke wa Qais bin Thabit. Mke wake alikuja kwa Mtume Rasulullah, huyu Qais huyu simsemi vibaya kwamba labda hana dini au labda hana, lakini nachukia tu ukafiri katika Uislamu, na lau sikumuogopa Mungu ningekatemea hata mate usoni, yani sikapendi tu. Huyu ni mwanamke kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaambia, atarudina hadiqatahu, utarudisha mahari yake? Akaambia naam. Yule akarudisha ile mahari, na yule Qais bin Thabit akapewa amri na Mtume amwache talaka moja. Ile ni khulu'i. Ile khulu'i, ukijivua wewe mwanamke basi huna, utakaa eda, lakini akitaka kukuoa mpaka tena ianze upya. Sasa hii khulu'i sasa hivi kuna sura mpya, Ambayo wameizua baadhi ya wanaume kwamba yeye anataka mahari yake yote, anakufanyia vitimbi yeye, au yeye anakunyima haki zake, alafu sasa wewe unapoenda kudai haki zako anakwambia nipe changu nikaoa kwingine. Hapana. Khulu'i ikiwa wewe mke mwenyewe ndio hutaki, ndio unaruhusiwa kwenda kujivua, na mume ni wajibu wake akuache. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, swala la eda na talaka ni mambo marefu sana, lakini kikubwa zaidi talaka, abghadh alhalal ila Allah at-talaq. Mtume anasema, hadithi hii ni sahihi, kwamba katika halali ambayo Mwenyezi Mungu anaichukia ni watu kuachana. Ndio maana Mtume akasema Mwenyezi Mungu hawapendi adhawaqina wadhawaqat. Mungu hapendi wanawake wanaoachwa sana na wanaume wanaoachaacha sana. Kuacha katika Uislamu ni tiba, sio tabia kwamba kila leo unaoa unaachwa, si tabia nzuri. Na sababu zinazotengenezwa na jamii ya Kiislamu mpaka watu kuachana, Sheikh hapa amezungumza vizuri sana, Mwenyezi Mungu amlipe kila la khairi. Shida inayokuja wanawake wengi, na nyinyi mkawafikishie wenzenu. Mimi na imani wote mliokuja hapa mnaelewa sheria za ndoa na mnayafahamu, lakini sisi hatuzungumzi na nyinyi peke yenu, mkaangalia walio nyuma yenu, muwaelekeze ili watu wajue ndoa sio starehe peke yake, ndoa ni ibada. Sasa hivi imekuwa ndoa ni maslahi, kwamba tumejenga pamoja, kila mmoja achukue chake. Hapana, Uislamu haujaelekeza hivyo. Kwa hivyo tujue kwamba ndoa ni ibada na hakuna ibada isiyokuwa na changamoto. Mimi nadhani inshallah kwa dakika hizi nilizozungumza nisirefushe sana, tuishie hapa ili tutoe muda wa maswali, kwa sababu kuna mengine itakuwa ni darasa lakini kwa kupitia maswali. Mnakaribishwa kuuliza maswali yoyote ya dini inshallah, na kwa uwezo wa Allah mashekhe wapo hapa wataweza kujibu. Walkamalu lillah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.